Wakili Madeleka ashinda kesi kupinga mchakato wa plea bargaining, akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa uhujumu uchumi.
Ndio.
Mdude agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Sasa ndio. Sasa shilingi 2 milioni ni fidia aliyolipa wakili Madeleka baada ya kutiwa hatiani kwa kukiri kosa wakati wa majadiliano na DPP wakati ule. Sasa habari picha hapa inamuonyesha wakili Peter Madeleka akijadiliana jambo na wakili Simon Mbwambo katika ukumbi wa Mahakama Kuu Arusha jana, ikiwa ni muda mfupi tu kabla ya kukamatwa na polisi. Madeleka na Mdude.
Sasa Mdude kugomea simu mimi sijaelewa.
Labda chumvi ndio yale tuliongea siku zile. Hebu tupe para moja tu angalau tuelewe. Tusianze kuhukumu watu hapa. Na sisi tusianze kuwaza yasiyowazika.
Ehe. Umenielewa vizuri?
Sasa kuhusu Mdude ambaye ni kada wa Chadema, yeye anashikiliwa na polisi toka Alhamisi iliyopita akituhumiwa kutumia simu yake ya mkononi kutuma ujumbe mitandaoni unaoichafua serikali.
Kingine?
Madeleka yeye mnamfahamu Peter Madeleka, huyu wakili mashuhuri.
Mwanaharakati.
Sasa yeye upande wake wakili Madeleka pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu wamekuwa wakishiriki katika mijadala mbalimbali hivi karibuni, pamoja na kuongea na vyombo vya habari kukosoa mkataba wa uwekezaji wa bandari ulioingiwa kati ya serikali ya Tanzania na Dubai, wakieleza upungufu katika mkataba huo ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri kwa serikali.
Lakini
Hilo ni kosa hilo.
Sio kosa lilomnani, yeye kosa lake kapewa kosa jingine.
ni lipi? Lipi? Make
Sasa baada, unajua jana kulikuwa na uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ambao ulitolewa na jaji Aisha alishinda ile ya plea bargaining.
na kimsingi ameshinda kesi ya msingi sana. Ile kesi ameshinda kitu kizuri sana.
Sio ile plea bargaining ile. Yeye akashinda.
Aliipinga sana ile. Kwa kweli hiyo ni hongera zake.
Sasa baada tu ya Jaji Aisha Bade hukumu ile kutolewa jana asubuhi, kuliibuka sintofahamu baada ya Madeleka kusambaza ujumbe juu ya kuwepo kwa polisi kwenye viunga vya mahakama wakimsubiri kumkamata.
Kurasa za magazeti.